Nimekuwa na Mheshimiwa Ally Saleh, swali la nyongeza tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Nchi hizi zilipoungana, Mheshimiwa Spika, tulikubaliana kwamba tutakuwa na serikali mbili na tutakuwa na nchi mbili. Taifa ndio moja, Tanzania, lakini nchi ziko mbili. Na hali hii ya viongozi wa nje kwenda ina historia refu kwenda Zanzibar. Gamal Abdel Nasser, Nelson Mandela, Fidel Castro, Indira Gandhi na wengine wengi wamekwenda. Lakini hivi karibuni miaka kama 10 nyuma ulizuka utata kwa sababu wanapigiwa mizinga na ikaja hoja kwa nini wapigwe mizinga Dar es Salaam kisha wapigwe mizinga Zanzibar. Swali langu linakuja hapa. Je, hamuoni kwamba kwa kutowaambia wageni wanaokuja hapa kwamba kuna taifa moja na kuna nchi mbili kunaleta mzozo na kunaleta sitofahamu kubwa kwamba kunaonekana Zanzibar hawapewi hadhi ambayo inastahiki?
Mheshimiwa Ally Saleh, kabla hujakaa, tupe reference ya katiba hilo unalolisema. Mahali gani kwenye katiba imeandikwa taifa moja nchi mbili?
Imesema kwamba utakuwa na serikali mbili na Zanzibar ni nchi ndani ya Tanzania. Hata katika katiba ya Warioba ilisema kwamba
Nimesema tupe reference ya katiba iliyoko sasa, wapi maneno haya yanasemwa? Ili swali lako liwe swali, vinginevyo sio swali.
Mheshimiwa Spika, hakuna mtu yoyote aliyeambiwa atoe reference akiuliza swali.
Ali, acha uchochezi huo bwana.
Hakuna swali, huo ni uchochezi. Tunaendelea. Huwezi kuzua mambo tu ya kichwani kwako ukafanya ndo sera za nchi. Wewe ni mwanasheria bwana, tupe katiba wapi nasema hayo maneno. Hayo ni maneno ya mtaani haya. Wizara ya Maji, swali la Mheshimiwa Latifa Hassan Chande,